Wakulima wa chama kikuu cha ushirika Runali kinachojumuisha wilaya ya Ruangwa Nachingwea na Liwale mkoani Lindi wameridhia kuuza korosho zao kwa bei ya shilingi 2314 bei ya juu, huku bei ya chini ikiwa ni shilingi 2258. Ni katika mnada wa sita wa chama hicho ambao umefanyika katika kijiji cha Kitogoro kilichopo wilayani Liwale, huku mahitaji ya wanunuzi wa korosho katika mnada huo ni kilo milioni 22,061,584. Akizungumza na wakulima wa korosho katika kijiji hicho, afisa kilimo wilaya ya Liwale Mustafa Magembe kwa niaba ya mkuu wa wilaya hiyo amesema kuna baadhi ya viongozi wa vyama vya ushirika mwenendo wao hauko sawasawa na si waadilifu.
Manake bado kuna viongozi wetu makarani kwenye vyama vya msingi bado hawako sawasawa. Nakumbuka sisi tumeshasimamisha mnada wa pili kwa ajili ya kuwa na mashaka na baadhi ya vyama, na kweli tulivyokwenda tuligundua zaidi ya tani 2 kilo 2000 za wakulima zilikuwa zimeshaota miguu, na sisi tulichukua hatua haraka haraka bila ya kujali kwamba hapa ni katikati ya msimu. Mheshimiwa DC tulimtaarifu na akachukua hatua, na sisi tukafuatilia kwa maana kuhakiki, na tulimanage, tulifanikiwa kurudisha ule mzigo, na nashukuru tumeenda vizuri maeneo yote. Zile changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza kadri ambavyo tulikuwa tunaendelea kununua mpaka mnada huu wa sita tunaingia, pale palipokuwa na changamoto tulikuwa tuna zifuatilia na kuzitatua moja kwa moja. Kwa hiyo tani 2 zile tulizipata, na pia kuna kilo 104 chama cha tumiliki tulizipata. Kwa hiyo tulikwenda kila mahali penye changamoto na tukatatua na mambo yakaenda. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunakwenda mwishoni mwa msimu. Sasa nyinyi makarani mnatakiwa mjiongeze, muone namna gani mnaweza kuhakiki mizigo yenu, makusanyo yenu, masafisho yenu, muone ni kuna tatizo liko wapi ili hatua madhubuti zichukuliwe.
Kwa upande wake, mrajisi msaidizi mkoa wa Lindi Consolata Kiluma amewataka wakulima kutimiza wajibu wao na viongozi wa vyama vya ushirika kutimiza pia majukumu yao.
Shirika kwa maana ya viongozi, lakini makarani, watendaji, tunaomba tuendelee kuwa na ule uaminifu na uadilifu kama vile tulivyokuwa tumewaelekeza. Maana kabla hatujaanza msimu tulielekezana namna gani ya kufanya kazi, basi ile spirit tuendelee nayo hivyo hivyo. Ule udanganyifu wa makarani, anakuja mtu anakudanganya danganya, unatusababishia huku mwishoni tunakuelekea tunaanza kupata shida. Tunapenda tunapoelekea mwisho wa msimu wakulima tuhakikishe kwamba wanalipwa kwa wakati, lakini na chama pia tuhakikishe kwamba kinakuwa hakipati hasara. Kwa hiyo ni wito wangu kwa pande zote mbili, kila mtu kwa nafasi yake atekeleze wajibu wake. Kwa hiyo hiyo mimi ndio rai yangu ndugu wakulima, lakini kwa upande wa vyama vya msingi, wajumbe wa bodi tutekeleze wajibu wetu, makarani watekeleze wajibu wao, lakini watendaji wa vyama halikadhalika na wakulima kama nilivyotangulia kusema.
Kwa upande wa wakulima ambao wameuza korosho zao, Mshamu Ngulaji na Zaluna Dadi wamefurahishwa kwa bei iliyopo na kueleza kuwa hata malipo yanalipwa kwa wakati.
Kutokana na mnada huu wa leo, kwa kweli bei zimekuwa mzuri kidogo.
Kwa bei ya leo hii ni bei nzuri sana na ambayo hata mimi mkulima wa zao la korosho imenipa furaha sana. Kwa kweli kwa usimamizi kwa bei hii imekuwa ni mzuri kwa kiasi kikubwa sana kiujumla. Kwa upande wa malipo ilikuwa ni wanaharakisha kulipa kutokana na mfumo jinsi wa uuzaji wa mnada. Kwa kweli hakuna mkulima kwa kipindi hichi ambaye analalamika kuona kuwa hajapata haki yake, anapata haki yake ipasavyo zaidi.